Ni binti wa miaka 21 ambaye ameamua kuchukua biashara inayofanywa na vijana wengi wa kiume ili kujikimu na pia kumkimu mamaye aliye nje ya mji wa Dar es Salaam. Kwa mtaji wa shilingi 2600 sawa na $1 ya Marekani, imempa ujasiri na thamani ya upambanaji. Mimi ni Hadija Halifa, karibu.
Naitwa Fatuma Bakari, ni mfanyabiashara wa maji, ni mchuuzi wa maji hapa 500 maji. Haya, nimerudi Hadija. Katika maisha kuna changamoto, kwa hiyo nimepitia changamoto baadhi, na mimi nikaamua bora niuze maji. Yana faida, lakini kama ukijiweka kwenye biashara, unafanya biashara na maji yana faida.
Tuelezee mchanganuo wako wa biashara kila siku.
Naamka asubuhi saa 2 nimeshafika kazini, naenda zangu nachukua maji. Msingi wangu ni 2600, hata sio 5000, 10,000, elfu ngapi, 2600. Naenda nachukua maji, nauza kwa siku, na toka zangu hapa na 10,000, narudi zangu nyumbani. Nimeuza hela ndogo 7,000 narudi nayo nyumbani. Nashukuru na niingizia maisha yangu, naendesha maisha yangu. Namsaidia mama yangu, familia yangu, na mama yangu yuko mkoani, lakini huwa nawapatia pesa ambayo unayopata kiasi na mudu mama yangu.
7,000 zidisha kwa 30 unapata ngapi? Ni sawasawa na mshahara anaopata mtu wa ofisini. Umepitia changamoto gani?
Kwenye magari humo wanaondoka na hela zetu. Ndio hivyo tunavumilia, tutafanyaje, na ndo kazi ambayo tulioichagua. Changamoto nyingine huwa tunatukanwa, kwa sababu ukienda pale unaanza kumbembeleza mtu anunue maji, mtu hataki, anakutukana, na wewe ndio una shida kama hivyo, lazima uanze kumbembeleza mtu, bwana kaka, sijui dada, nunua maji haya, atakwambia mimi nilikotoka nishakunywa. Ukizidi kumlazimisha sana, unapokea matusi.
Ni wakati gani ambao unaufurahia sana katika biashara yako?
Ni wakati wa jua kali na foleni, kwa sababu hatutaki kabisa ikauke foleni barabarani. Yaani tunatamani foleni ikae kila muda ili na sisi tuwe tunauza maji. Kwa hiyo tunapenda sana foleni na jua kali. Mvua ikinyesha kwetu sisi ni hasara.
Na wakati wa foleni unaweza ukauza hata katoni ngapi?
Kuanzia huku mpaka kule unaweza ukatoa hata katoni 10, kwa sababu foleni simejipanga, kwa sababu ukienda kwenye gari nyingine anataka katoni 2 peke yake. Kwa hiyo unaenda unachukua unampa. Mwingine maji.
Mtazamaji, ni vigumu sana kufanya mahojiano naye kwa sababu anafikiria sana kuhusu biashara yake.
Fatuma ni msichana mdogo ambaye anajituma katika biashara, japo biashara nyingi ina changamoto. Yaani biashara yetu ina changamoto, lakini anajituma, anapambana. Yaani kiujumla sote tunapambana, tunajituma. Maana kupata 7,000 au 10,000 kwa siku si kazi ndogo kwa 400 400.
Fatuma kikweli namuona ni mpambanaji mzuri kwa hapa barabarani, changamoto za hapa, na ikifikia kuanzia anapoanzia biashara kuanzia asubuhi mpaka jioni, ikipata shilingi 7,000 10,000 ni kazi mpaka kuifuata. Yaani anapambana sana kikweli.
Hadija anakuwekea maji haya tukauze yote na wewe uone sasa.
Aya, bila shaka tutaenda kuuza wote.
Barabarani.
Ama kwa hakika si kazi rahisi ya kuuza maji. Mshawishi mteja na pia uangalie usalama wako barabarani. Na acha tuangalie Fatuma atakuja na kiasi gani. Naamua kuzungumza na wapita njia. Je, wanamtazamaje Fatuma katika biashara yako ya kuuza maji barabarani?
Kama inavyoonekana mabarabarani ni hatari, lakini yeye anaweza kupambana mpaka kufikia na kumshawishi mteja, anaweza kununua maji. Ni kazi ngumu sana, na pia kama mnavyoona kipindi cha mvua, naamini kwamba kazi yoyote wanawake tunaweza, hakuna tunayoshindwa.
Mimi mwenyewe ninamsifu kwa sababu wasichana wengine hawawezi, yani wanafanya kazi zao tu wanazozijua wenyewe nyingine. Anajituma ni vizuri sana kabisa, na ndio inavyotakiwa kwa sisi wanawake. Usiseme mimi kazi hii siwezi, tunaweza. Msichana bado mdogo ni kama huyu, lakini anapambana kama vile ni mtu mzima.
Natamani niwe mfanyabiashara mkubwa wa maji haya haya, yawe yanakuja magari naletewa hapa hapa, na mimi niwe nawasambazia watu wafanyabiashara wadogo wadogo, wao wanakuja kuchukua kwangu.
Nikuhakikishia ushapata mafanikio kwa hatua uliopiga. Hata wewe msichana unayetuangalia, anza kupiga hatua uyapate mafanikio. Mimi ni Hadija Halifa, kwa heri.